Wanachuo wana mahitaji mengi, unakuta anahitaji labda pesa kwa ajili ya kutoa kopi, na pia tunafahamu kwamba wanapata bumu. Sasa kwa sisi NMB tukaona ni vizuri mwanachuo yoyote ambaye yuko katika chuo kimesajiliwa, hata kama akiwa nje ya nchi, anaweza akafungua akaunti yake ya mwanachuo kwa ajili ya kumsaidia kuhifadhi pesa kwa ajili ya mahitaji yake hayo tunayoyasema. Inaweza kuwa kwa ajili ya chakula, hata pia kuweka akiba zake za baadaye, kwa sababu mwanachuo tunajua anahitaji pesa popote pale alipo. Kwa hiyo katika hiyo akaunti ya mwanachuo kuna huduma ambazo tumeziunganisha nayo, kama moja tunaita NMB Mobile. Kwa mwanachuo hata akiwa anahitaji pesa haraka popote pale alipo, anaweza kuhamisha pesa kutoka kwenye hiyo akaunti yake ya mwanachuo kwenda kwenye simu. Kwa hiyo popote pale alipo anapata hiyo huduma. Sio hiyo tu, pia anaweza kutoa pesa kwenye mawakala wetu. Sasa hivi tuna NMB wakala na kwenye zile gazebo za vyuo na sehemu nyingine mbalimbali wamejaa. Kwenye hiyo akaunti kuna riba, na hiyo riba inategemea na kiasi ambacho kipo. Kwa hiyo kila mwaka inapigiwa mahesabu, alafu anaingiziwa mwanachuo kulingana na kiasi ambacho kipo kwenye hiyo akaunti. Na hiyo imewekwa ili kumsaidia mwanachuo ajifunze jinsi ya kuweka akiba, kwamba hata kama ameingiziwa hela ya bumu asitumie yote, kwa mwisho wa siku lazima awe anaweka kiasi kidogo cha akiba, na katika hiyo akiba yake ndio inapigiwa riba anawekewa. Kwa hiyo anapotoa kwenye ATM mwanachuo anakata shilingi 800, ambayo ndio kama hivyo nasema ni gharama ndogo sana. Na sio kwamba ukishamaliza chuo ndio unaiacha hiyo akaunti yako. Hapana. Unaweza ukaendelea kuitumia baadaye. Kama kipindi kile cha chuoni kimekwisha, tunaibadilisha, tunasema tuna reclassify, tunaitoa kwenye hiyo akaunti ya mwanachuo kwenda kwenye akaunti nyingine ya kawaida. Unachagua wewe, maana NMB tuna akaunti nyingi. Kuna akaunti ya akiba ya kawaida, kuna akaunti za malengo ambayo tunaita bonus account. Kwa hiyo sio kwamba ni mwanachuo tu kwamba ukimaliza chuo unaacha hiyo akaunti, hapana. Na ukihitaji kufungua hiyo akaunti inahitajika kama nilivyokuambia kianzio shilingi 10,000, kitambulisho chako cha shule ama cha chuo tunasema, na barua ya utambulisho ya kutoka kwenye chuo chako. Kwa hiyo ukija nayo katika tawi lako, tawi lolote la NMB lilipo karibu. Na pia sasa hivi kuna matukio muhimu tunasema, tunaweka zile vibanda vyetu. Kwa hiyo tunakuwepo pale kwa ajili ya kuwasaidia wanachuo.